Chamani wako mwangushe tu hapo.
Asipate kwa wako chame mimi.
Zainab Isa. Zainab.
8075.
Utaonekana hapa. Wapi kitabu chako?
Ali teacher.
Umezaliwa hapa? Ah, nyinyi ni kuja.
Nimezaliwa Tana River.
Ugoro kuja.
Kane.
Kuja kidole yako.
Naona umeandika Kuja nazo.
Kuja hii kidole. Ugoro.
No, angalia.
Mimi mwenyewe najua wanakuja mpaka darasani kuwafanyia wale watoto wangu.
So leo ni
Oticho. Modali Oticho.
Bodole.
Oticho.
Ako sawa. Ako sawa. Kwa hivyo ikiwa mambo sio sawa, itabidi mtu abadilishe. Ubadilishe. Uchukue uamuzi mmoja. Umeshika pesa na mkono huu, unashika mola na mkono huu, hizo zote ni wewe unatumia.
Ana miaka ngapi?
Alanchi.
Kwa
Tamu. Haya, tafuna. Alanchi.
Kwa daktari mimi kazi. Tafuna. Tafuna.
Na tumegundua kuna maradhi mingi ambayo kwamba kulingana na zile takwimu ama zile statistics za madaktari baada kufanya zoezi hili ni kuwa kuna magonjwa mengi ambayo kwamba tumeona yameibuka na kuna haja ya watu kusaidika, especially wakati huu ambao kwamba kuna mambo ya floods na mafuriko. Magonjwa ambayo kwamba yamedhihiri ama yamejitokeza, kuna maradhi ya ngozi ambayo kwamba watu wengi ambao kwamba wameenda kupeleka cases wamegunduliwa wana maradhi ya ngozi, wengine wana maradhi ya respiratory infections, mambo ya hypertensions na mambo kadhalika. Kwa hivyo leo takriban watu 100 tumeweza kuwafikia, na pia tumeweza kufanya deworming ya wanafunzi karibu 98 wanafunzi wa shule ambao kwamba pia tumeona kuna haja ya kufanyia deworming. Kwa hivyo tukitumia madaktari wetu tumeweza kufanya zoezi hili. Pia tumeweza kuangalia mambo ya lishe bora, nutrition, mambo ya counseling na pia mambo ya public health, kwa sababu kitu kikubwa ambacho kwamba kimegundulika ni kwa hii maji imekuja kwa namna nyingine. Watu wengi wanalalamika kujikuna na maradhi ya ngozi. Kwa hivyo sisi kama shirika pia tukishirikiana na department ya public health ama department ya medical services kwa jumla, tumekuja kuleta zile water treatment tablets ambazo kwamba ni Pur na nyinginezo, na wanajamii wameelezewa, wamekuwa sensitized pia watumie zile madawa ili kupunguza yale maradhi ambayo kwamba wamelalamika.
Hii madawa kama haya yatatufaa kwa sababu huu mwili wetu wakati huu kuna baridi na tuko na changamoto ya hii maji ya mafuriko. Hii madawa haya yatatusaidia kwa kinga ya mwili yetu, pia na watoto wetu wanasaidika kupitia hiyo madawa.
ambao tumeletewa kwa wakati huu.
Athari ya maji kwa sababu hayajawekwa dawa na yako katika vijiji, ni maji machafu kidogo kiasi, yanaleta madhara kama kuharisha, mtoto kujikuna kuna, unaona madhara mengine kama hizo kwa saa hii.
Ushauri katika wakazi wa vijiji hivyo sana sana ni upande wa prevention, yani upande wa public health ama upande wa usafi katika mambo ya maji, kuosha, kuchemsha maji kabla ya kunywa, kuhakikisha kwamba tunaosha mikono, kwamba tunaosha chakula sana sana mboga na matunda kabla ya kupika, kuhakikisha ya kwamba tunalala chini ya neti ambayo imetibiwa kwa madawa, ku clear bushes ambazo ziko around. Hiyo inasaidia kutoa mambo kama mosquitoes ambazo zinaleta malaria na magonjwa mengine kama dengue fever, na kudrain kama kuna maji ambayo yana collect kwa area fulani za nyumba ama za kijiji, maji hayo yanaweza yakadrainiwa ili kuzuia magonjwa hayo.